Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Mambo vipi mfuataji wa Top Level TZ, ni time nyingine tena unakutana ndani ya Top Level TZ chama la wana, ukiwa na mimi Ngovi Zidoni mnyama mkali, nikiwa natililika kama hivi kwenye mic za Top Level TZ. E bana, fahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vina make headline kwa sasa hivi kwenye mitandao tofauti tofauti ni ngoma mpya ya WCB Wasafi ambayo ni ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz Amaboko. Ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sasa hivi na ina make headline. Sasa ukiangalia kwamba kwenye mtandao wa YouTube ni nyimbo ambayo audio iko namba 1 on trending ndani ya siku moja, nyimbo ambayo imekuja kuzua maswali mengi sana kwa audio kukaa namba 1 on trending kwa muda mchache hivi. Ni vitu ambavyo watu ambavyo hawajazizoea kabisa kabisa kabisa, lakini imetokea kwa wimbo wa Rayvanny Amaboko kukaa namba 1 on trending ndani ya muda mfupi sana. Sasa picha zinamuonyesha mwanamuziki bosi wa WCB Diamond Platnumz akiwa kama mtu mwenye furaha hivi, akiwa anacheka sana. Ni picha ambazo zimesambaa sana kwenye ukurasa wa Instagram ikimuonyesha Platnumz akiwa anacheka sana. Watu wakajiuliza inakuwaje hizi picha Platnumz anaziposti, lakini moja kati ya picha ambazo ameziposti Platnumz akiwa na furaha akaandika na ujumbe pale chini: ningekuwa Maulidi Kitenge nami ningeenda Marekani kusherehekea mapokezi ya Amaboko. Moja kati ya kitu ambacho watu kimezua utata sana baada ya Platnumz kusema hivi, yani kama mapokezi ya wimbo wa Amaboko kama amemfurahisha hivi, ikiwa ni audio imetoka, lakini audio yenyewe inafanya vizuri na imekaa namba 1 on trending. Lakini pia wameweza kutoa video ya dance, yani dance video ya Amaboko, nayo pia ni video ambayo inaenda kwenye trending, yani inafanya vizuri kwelikweli. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza ni kwamba official video ya ngoma hii bado haijatoka, yani zilizotoka ni kama ni audio na dance video. Kwa hiyo watu wanajiuliza inakuwaje, mbona hizi ambazo sio official zimeweza kufika trending? Ikitokea wenyewe ambayo iko official itakuwaje? Labda utakuwa balaa zaidi ama vipi? Sasa ni vitu ambavyo vinaendelea kwenye mtandao wa Instagram na kimeonyesha Platnumz akiwa amepiga picha nyingi sana akiwa kama mtu fulani ambaye ana furaha sana na kuandika jumbo mzito sana. Watu wanasema hili dongo linaenda kwa nani? Mapokezi ya angekuwa Maulidi Kitenge angeenda Marekani kusherehekea mapokezi ya Amaboko. Sasa hili ni moja kati ya dongo ambalo Platnumz amelitupa, lakini watu hawaelewi hili dongo linaenda kwa nani, kwa Kitenge ama linaenda kwa nani? Kwa sababu wapo baadhi ya wasanii ambao wanatoa ngoma zao ambazo zinakuwaga ni audio, lakini haziwezi kukaa namba 1 on trending. Kwa Platnumz na Rayvanny tunaona audio ya Amaboko imeweza kukaa namba 1 on trending. Ni muda watu hatujaona audio ikikaa namba 1 on trending. Tumezoea kuziona video. Lakini unapozungumzia Platnumz Simba Dangote ni mmoja kati ya msanii ambaye hivi karibuni atakuwa na concert series ambayo itakuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye amechaguliwa. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kumweka Platnumz kwenye ramani nyingine tena ya mziki barani Afrika, na Amaboko labda itakuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo itampa show nyingi sana kutokana na vibe ambayo walipo mule ndani. Lakini Amaboko pia itakuwa ni nyimbo ambayo itamtengenezea jina kubwa pia Rayvanny, kutokana kama hapa karibuni alikuwa Vanny Boy amepotea hivyo kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanaviona kwenye mitandao ya kijamii vikiwa kinanuka kinoma noma, Rayvanny akiwa anakichafua kinoma noma kwenye peji yake vile Amaboko. Lakini pia watu wa Wasafi nao pia wamelipuka kweli kweli, kila mtu akiwa anaipost Amaboko. Kwa hiyo sasa hivi imeonekana kama kamsemo hivi, lakini pia zile dance ambazo wamezicheza mule ndani ukiangalia ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa na uthamani mkubwa sana ambao vinazidi kuwapa heshima kubwa sana. Watu wamezoea kumuona Platnumz Simba Dangote wakimzungumzia kama moja kati ya msanii mbunifu sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, na ndio maana pia mara nyingi sana anatajwa kama the best performance artist Africa, mtumbuizaji bora barani Afrika. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinampa uthamani mkubwa sana na vitu ambavyo anaifanya, ubunifu, lakini pia hata kucheza pia kunamsaidia sana. Sasa ukiachana kwenye picha ambayo hii ambayo ameiposti na kuandika ujumbe huu kwamba ningekuwa Maulidi Kitenge na mimi ningeenda Marekani kusherehekea mapokezi ya Amaboko. Maulidi Kitenge naye akaja akacomment Hakuwa mbali akaja akacheka, akasema hakuwa mbali naye akaja akacomment akacheka kwanza akasema naam, mie nayapokea huku Amaboko balaa zito kitenge huyo amekuja akajibu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazidi kumake headline, picha mpya za Diamond Platnumz, lakini pia vitu ambavyo tunaviona, clip ambazo tunaziona zikitupwa huko mjini YouTube kwenye page mbalimbali ambazo zinaonyesha mapokezi ya Amaboko, kama ngoma imekuwa kubwa sana kwa muda mchache sana. Kwa hiyo mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza ukaacha comment yako hapo, Amaboko umeionaje kwa upande wako? Acha comment yako hapo mradi tuweze kwenda sawa. Lakini pia hizi picha za Platnumz zikimuonekana kama mtu mwenye furaha sana, unahisi Platnumz kuna kitu gani ambacho anakifurahia ama kuna kitu gani ambacho yeye anacho ndio maana tunaona vitu kama hivi? Kwa hiyo acha comment yako mradi tuweze kwenda sawa, lakini ili utishe zaidi unaweza ukabonyeza alama subscribe, pia ukabonyeza na alama ya kengele mradi upate update zetu kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngove Zidoni, mnyama mkali. Asante.